Experience yake ya zamani. Yes.
Hmm? Hiyo tabia sio current, hiyo tabia ni kutokea utotoni. Mtu mzima huwezi kujiweka sawa, ujijali, unawekaweka vitu hovyo, uko rafu tu. Hiyo ni tabia ambayo umekuwa nayo, hiyo imechangiwa kwenye kukua kwako. Sasa huyu mtu anakuwa kitu gani kingine anakifanya sana kwenye jamii?
Kwenye jamii huyu mtu ambaye disorganized sasa inaweza ikampelekea madhara kwenye vitu vingi sana, kwa sababu labda naweza nikaa ninafanya kazi, nimepewa natakiwa ku accomplish ratiba yangu hii na hii na hii hapa, kesho asubuhi viwe submitted, umeona? Lakini kwa sababu tu ya ile disorganized nilionayo, naweza kawa sikamilishi kwa muda, au ninafanya rafu basi na submit ikiwa haipo complete, au tayari nikiwa mchafu tayari nitaapia machoni kwa watu, anaonekanaje? Tayari imeshakuwa imeconfuse afya yangu ya akili. Watu wakishanisema bana naonekanaje, lakini kumbe naonekanaje, naonekanaje?
Shida sio watu wanaokusema,
Yes. Yes.
Shida ni wewe.
shida ni wewe.
Ndio.
Kwa hiyo hata wakati mwingine tunapowasema watu tunakuwa sio sisi tuna shida, wenyewe ndo wanatusababishia hizi shida.
Yeah.
Lakini tusiwaseme kwa sababu tunawakosea pia.
Tunawakosea tena?
Kwa sababu
Kwani mimi kama wewe ni mchafu nikakwambia wewe ni mchafu?
unajua kwa nini nasema tunawakosea? Yule mtu alivyo hakupanga awe vile.
Alipangiwa.
Sio kwamba alipangiwa.
Ni maisha yaliyokuwa.
Ni maisha aliyoyapitia.
Yeah.
Kwa hiyo ukimsema kwamba huyu mtu hapana, msaidie. Unaweza kukutana na mtu ni mchafu.
Je, kama hayuko tayari kusaidika?
Sasa hiyo sasa ndo tunaingia kwenye mambo ya counseling. Ushauri nasaha. Ambao ndio wale unaanza kwanza mtu ajikubali kwamba kweli mimi ni mchafu, mimi siwezi kujiweka vizuri,
Hivi mtu anaweza akawa let's say mchafu katikati ya watu wasafi na asijitambue kwamba ni mchafu?
Hiyo kitu unaweza nikaiongelea kwa namna mbili. Namna ya kwanza, unaweza kukutana na mtu yes hayuko sawa. Mfano kama hapa tuko watatu. Tuassume mimi hapa sasa ndo niko mchafu hapa nilipo, sawa. Mi sinishazoea yale maisha kwamba mimi ndo nilivyo. Yaani najiona kwamba kwenye akili yangu naona kwamba ni sawa. Kwa sababu gani? Ndo maisha yangu ambayo nipo nayo. Kwa naona tu, mbona niko sawa?
Haujishtukii.
Sijistuki mpaka mtu aje kuniambia kwamba hivi haujioni kwamba haupo sawa na wenzako. Labda ikitokea umeanza kujistukia, ujue tayari akili imeanza kufunguka. Lakini wengi wake hawajafunguka akili. Ndio maana sisi tunafanya kazi ya kuwafungua akili, tuwaeleweshe waweze kujielewa, ili baada ya kujielewa ndo tuende kufanya kuwasaidia mpaka kufikia hatua ya kufanya solution ya hayo matatizo.
Sawa. Tukisalia hapo hapo kwa Konivo, nataka nijue mitazamo ambayo mtu akiwa nayo, ukimwona huyu mtu ana mitazamo hii, unajua kabisa huyu malezi yake ya utotoni ndo anayompelekea kuwa na mitazamo hii kwenye ukubwa wake huu. Hii ni mitazamo ambayo inaweza ikamwamulia maisha yake, ama anaweza kuwa hai ama kufa kwa kila anachokifanya. Mitazamo ambayo ni common. Ukimwona tu mtu ana mtazamo huu, unajua huu sio wa jana.
Ni wa muda.
Yaani huu umetokea kwenye malezi. Ni mitazamo gani?
Naweza nikatoa mifano ya mitazamo ambayo niseme kwamba tushakutana nayo huko mtaani, watu wanaishi nayo na wanaiamini hivyo. Mfano, kuna ule mtazamo wa kusema hivi, nitolee mfano kwa wadada. Mdada anayevaa kikuku. Sawa? Tulishaambiwaga kule kijijini kwetu kwamba ukimwona mtu amevaa vijitu huku kwenye miguu, ujue huyo ni malaya. Umeshaona? Ule mtazamo unajikuta mtu toka huko mtoto mdogo unakuwa nao mpaka unafikia ukubwani. Umeona? Yaani ule mtazamo ukiangalia kwenye uhalisia muda mwingine ni urembo tu. Mtu kavaa ni urembo wake, sawa. Anaona kwamba mimi nikivaa hivi napendeza. Lakini kwa sababu tushajengewa kwamba hivi, yaani ukiona mtu kavaa vile, alafu mkute kavaa na kisketi kifupi, yaani huyo hafai kabisa. Kwa sababu gani? Wazazi muda ule unakuta wanatulea kwa namna ile ili tusije tukawa vile.
Mkaingia kwenye mkondo huo.
Ehe, kwenye mkondo huo, umeona?
Okay.
Sasa ule mtazamo tunavokaa nao vile mpaka unakuta mtu amefika ukubwani, ametoka kule alipokuwa anaishi kwa wazazi wake, amekuja huku mjini nini, bado anabaki na ule mtazamo kwamba hapana, mdada wa hivi a a.
Kumbe mdada tu ana tabia nzuri, hana shida yoyote.
Sina hakika lakini. Sina hakika kwa huyu anayevaa kikuu. I'm not sure. Mtanisamehe kidogo kwa leo tu.
Umeona sasa? Umeona sasa? Tunaweza tukachukulia kwamba ni mojawapo ya nini wa mtazamo ambao kuna. Lakini ukutana na mtu ambaye ana mtazamo positive na yule mtu. Kawaida, anaona ni mdada kama wadada wengine. Anaona mbona mtu yuko kawaida tu. Akikaa naye, akiongea naye yuko vizuri.
Mtazamo mwingine huu hapa kidogo, kama ni kweli, yani ni mtazamo lakini pia na ukweli unakaa hapo kwenye mtazamo. Yani, anyway, mwingine ambao ukimwona nao mtu unajua huyu. Ukikuta labda Bahati ana mtazamo huu kwenye jambo hili, unajua huyu changamoto yake
Ilikuwa ni zamani. Sawa, nitolee aina nyingine ya mtazamo ambao labda nishau kukutana nao watu wakiwa nao au wakiwa wanaamini hivyo. Mtazamo mara nyingi vinaendana zaidi na nini? Na issue ya imani. Kwamba mtu anatazama hivi kutokana na imani yake jinsi ilivyo, si ndio? Mfano, nitolee mfano kwenye issue za dini. Sawa. Mtu anakwambia hivi, mimi ninavyoona, au mtazamo wake toka alivyokuwa mtoto na wazazi wake jinsi walivyokuwa wanaishi nao, wanatazama kwamba hivi ukiwa kwenye dini fulani, sawa, ukiwa kwenye dini fulani, kwa jinsi alivyolelewa na jinsi walivyoishi na wazazi wake, anaamini kwamba ukiwa ni mtu wa dini fulani, hauwezi kuishi maisha yale ambayo Mungu anahitaji uyaishi. Umeshaona? Huo ni mtazamo umekaa nao. Nikisema nitoe mfano wa dini sasa hapa nitakuwa naanza sasa kuchambua mambo ya dini, itakuwa haijakaa vizuri. Ila nisemee hivyo. Kuna watu tulishalelewa, mfano mimi nimelelewa kwenye kanisa la KKKT. Nishaambiwa kwamba hivi KKKT ndo dini ambayo iko sahihi. Yaani mimi maisha yangu yote mpaka nakuja kuwa mkubwa, nafika huku nakutana na watu aina mbalimbali, bado naishi kwenye ule mtazamo kwamba hii
Wengine unaona kama hawako sawa.
Hawako sawa kabisa. Kwa sababu gani? Nilishajengewa ule mtazamo kwamba hivi hapa ndo sehemu ambayo iko sahihi na ndo kitu ambacho natakiwa nikiangalie. Kwa hiyo mtazamo wangu kwenye dini zingine naona hao wengine ni washetani kabisa, ushaelewa? Yaani hawafai kabisa. Kwa sababu gani?
Kwa tuseme ni mitazamo ya kiimani.
Mtazamo wa kiimani tuweke kwa namna hiyo, umeona? Kwamba mtazamo wa kiimani kwa jinsi nilivyolelewa mimi na wazazi wangu na jinsi wazazi wangu walivyonielekeza, ndio jinsi na mimi najikuta naishi katika hiyo mpaka unafika ukubwani, maisha yanaenda mpaka unafikia hivyo.
Okay.
Unaishia kwenye kuangalia kwa namna hiyo.
Sawa, wakati tunamalizia hapo, ni viashiria vipi ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba huyu mtu mzima ana changamoto ambayo ni athari ya malezi yake ya utotoni?
Yaani
Viashiria ambavyo anavyo mtu, ukimwona ana viashiria hivi, unajua okay, na utu uzima wake huu hayuko sawa kwa ajili ya mambo yaliyompata utotoni.
Aha, kwenye issue ya viashiria tunaweza tukazihesabia kama tabia. Kwa sababu viashiria tutaviona kwa njia ya tabia, si ndio? Hapo naweza nikaongelea tabia, si ndio? Kwamba tabia fulani mtu akifanya tabia fulani inatuonyesha kwamba huyu mtu hii tabia imetokana na jinsi utotoni alivyokuwa, si ndio maana yake? Sawa. Mfano wa tabia ambayo naweza nikaiongelea ambayo inaonekana kwa ukubwani, ambao kule utotoni nani mtoto ni mtu ilijengeka kipindi yuko mtoto. Mfano tabia ya kuchangamana na watu. Sawa. Yaani naweza nikasema kama social interaction, jinsi watu wanavyochangamana na kuishi pamoja, mtu kuchangamka, yani hivyo kwamba yani anachangamana na watu wengine. Hiyo tabia mara nyingi inajengeka. Unaweza kukutana na mtu ambaye kipindi yuko mtoto alikuwa ni mtoto ambaye yuko ndani, yuko idle muda wote, haruhusiwi kwenda kwa watoto wenzake kucheza cheza kule, kurukaruka na wenzake. Yaani mzazi nishasema hamna mtu kutoka humu ndani, wote Ehe, yuko yeye ni yeye, nyumbani ni nyumbani.
wala hamna kuingia.
Anayemuona ni babake na mamake, zaidi sana amepelekwa shule, shule nyumbani. Umeona? Mtoto akiwa amelelewa kwenye mazingira yale, tuchukulie watoto ambao bado hawajafikia level ya kwenda shule, maana unajua nanili akili ya mtoto kipindi yuko mdogo amezaliwa pale inakuwa niko plain, haina kitu. Ni kama karatasi ambayo iko nyeupe.
Sasa ile karatasi inahitajika kuandikwa na vitu vinaanza kuandikwa kutokana na jinsi mazingira anayoishi nayo na watu wanaoishi nao yani jinsi anavyozidi kuishi na watu vile ndio jinsi anaanza kuandika vitu, ndio jinsi vitu vinaanza kuingia kwenye nini, kwenye ubongo wa mtoto, sawa. Kwa hiyo yule mtoto ambaye amezaliwa pale mwaka mmoja, miaka miwili, mtoto hawezi kwenda shule kiufupi, yuko nyumbani. Kwa hiyo mazingira ambayo atalelewa na wale wazazi wake pale nyumbani, atakavyokaa na wale wazazi wake pale nyumbani, ndio jinsi itakuja kumwathiri kwenye issue ya nani, ya kuchangamana na watu. Kashazoeshwa yeye ni kukaa ndani zaidi sana, kamuona dada yake wa kazi amempa chakula, amerudi amelala, amekaa sebuleni, ameangalia angalia TV, amerudi ndani, umeona. Kwa hiyo yule mtoto hadi akija kuwa ukubwani, unaweza kumuona ni mtu wa kujifungia muda wote, yuko zake ndani.
Hataki watu.
Hataki watu.
Kwa maana mtu wa namna hiyo ni tayari alishapata hizo athari alivyokuwa mtoto.
Kipindi yuko mtoto. Kipindi yuko mtoto jinsi alivyolelewa. Japo hatuongelei kwamba watu wote ambao wanakuwa na tabia hizo kwamba walikuwa wamelelewa hivyo, hapana. Kuna mtu mwingine ambaye ni originality yake. Ndio jinsi alivyoumbwa sasa, kwamba ni yeye ndio yuko wa namna hiyo. Unakuta mtu kajifungia tu zake ndani, yuko peke yake. Anafika huku chuo, mnaanza mfano kama maisha ya chuo, mnamweka hostel, haelewi, yani haelewi.
Discussion hayupo.
Hayupo.
Akija pale ni kama ameletwa na amemwagiwa maji ya baridi.
Kimya, atulia. Na watu kama tunao wengi ambao tuko nao kwenye mazingira ambayo tuko nao. Kwa sababu gani? Jinsi alivyolelewa mwanzoni. Lakini yule mtu ukija kufuatilia vizuri, ukuta hata hana personality ya aina hiyo. Yaani hana hulka ya namna hiyo. Ni mtu ambaye kumbe ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuchangamka, lakini kwa sababu gani? Alishaharibiwa kipindi yuko mtoto. Na ndio maana wazazi wanashauriwa sana kwamba mtoto akiwa mdogo, kila hatua ya mtoto anayoipitia inabidi aipitie na inabidi waisimamie ile hatua iweze aweze kuipata kikamilifu.
Hatua zote za utotoni,
Hatua zote za ukuaji
mtoto azipitie,
yani ambazo anatakiwa kuzipitia, inabidi mzazi ahakikishe anazipata.
Ndio hii inakuja kusababishia kuwa na wazee wa hovyo. Sawa, kiashiria kingine ambacho pengine ni tabia ambayo ukimwona nayo mtu mzima unajua athari zake zilitokea utotoni.
Ya kiashiria kingine naweza nikaongelea kwenye nini? Mfano kwenye ishu ya utamaduni. Utamaduni wa nyumbani na maisha ya mtu ambaye atakuja kuwa nayo baadaye. Hicho kiashiria naweza nikakiweka kwa namna gani? Unaweza ukamuona mtu ni mtu ambaye labda nitolee mfano gani ambao utakaa vizuri
Huo huo ambao unauona
kwenye issue ya utamaduni. Unakuta unaweza kukuta hivi ni mtu ambaye ni yani kuna namna anajiweka ambayo hata nyinyi wenyewe mkiangalia mnasema jamani, mbona kama wa tofauti sana huyu mtu.
Yaani walikuwepo watu saba na mwingine mmoja ambaye hajawekwa kwenye kundi la watu.
Ni
Labda nitumie mfano huo.
Ni wa tofauti, umeona eh? Yule mtu ukichukulia, ukimfuatilia vizuri yule mtu jinsi alivyo kwenye kundi la watu saba kama ulivyotoa mfano na mwingine mmoja, sawa. Ukifuatilia vizuri yule mtu utofauti wake ambao unaonekana pale kwenye lile grupu au kwenye lile kundi, ukienda kufuatilia vizuri jinsi alivyolelewa akiwa yuko mtoto. Kiashiria chake yule mtu kinaweza ikawa kwa namna gani? Aidha uvaaji, inaweza ikawa uvaaji, hata pia kwenye ongea yake, sawa. Kuna watu wamelelewa kwenye mazingira ambayo ni ya hivi, yani akionyesha yeye ndio baba. Tunaelewa wale watu akina
Mtu mmoja akaniambia kwamba usitetereke mtu anapokupigia magoti wakati anakusalimia, sio heshima, ndo kawaida yao. Yaani anaweza akakupigia magoti na akawa kuheshimu.
Hamaanishi.
Hiyo ndo kanuni ya kwao, ukisalimia piga
Tamaduni. Shuka chini.
Ni utamaduni. Lakini sio kwamba anakuheshimu.
Hapana.
Okay.
Umeona? Kwa kumbe yule mtu amekuwa vile kwa sababu gani? Ya utamaduni wake ambao alikuwa amelelewa nao. Sio kwamba ni uhalisia wake, lakini maisha yake tukimwangalia ndivyo anavyoishi. Ndivyo anavyoishi mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ya watu ukifuatilia na ukiwaangalia jinsi wanavyo behave, unasema jamani, mbona kama wao walilelewa kwenye dunia nyingine tofauti na jinsi, lakini kwa sababu gani? Maisha yao ya mwanzoni jinsi yalivyokuwa, utamaduni wake.
Kwa hiyo kiashiria hicho tunaweza kukiweka kwenye namna ya namna mtu anavyo, naweza nikasema unyenyekevu au naweza nikasema tabia gani naweza nikaiweka hapo, ni kama tu unyenyekevu au heshima.
Okay. Mm. Okay.
Jinsi mtu atakavyokuwa na heshima ya namna fulani, hiyo inasababishwa na jinsi alivyolelewa yukiwa yuko mtoto. Japo watu wanabadilika. Mtu anaweza akalelewa kwenye mazingira ambayo ni ya hivyo, lakini baadaye akaja kuwa mkubwa akaweuka.
Ndio ile mtu akwambia kwamba kuna rafiki yangu mmoja leo kuniambia kwamba ukuta mtu amepiga magoti lakini huku moyoni mikono iko juu hivi, amesimama wima kama
Yeah.
Ndiyo.
afande. Sawa. Kwa kumalizia sasa na kwa kuhitimisha walau kwa leo, maana maswali hapa nina maswali 20 ambayo hayajaguswa.
Mm.
Japokuwa mengine yamegusiwa gusiwa wakati mnazungumza, mmepita kwenye swali moja moja angalau, lakini yako nikija kuyachambua hapa baadaye ninaweza nikakuta kama maswali 15 ama 13 haja bado sijapata majibu yake.
Mm.
Nitaomba wakati mwingine kama tutapata nafasi tutakuja hapa kuweza kumalizia hiki ambacho tumekianza kwa siku ya leo. Ni kwa jinsi gani maisha ya utotoni yanachangia kuunda tabia, mitazamo na afya ya akili ya mtu anapofikia ukubwani? Tuzungumze na jamii kwa ujumla walau kwa leo, kwa hiki ambacho tumekizungumza leo.
Yeah.
Nafasi ni ya kwako hii hapa, zungumza na jamii kwa hiki ambacho walau kwa leo tumegusa.
Yeah, kwa jamii ambacho ninaweza nikawashauri na ni kitu ambacho ni kizuri sana tukifuata, kama ilivyotoka kuelezea hapa mwenzangu habari za mtazamo. Watu wanakuwa influenced na tamaduni zao walizotoka. Kwa hiyo ukimuona mtu mara ya kwanza, tusipende kuwa na mtazamo hasi kwa mtu. Kwa mfano, aidha umemuona mtu ametokea hapo mara ya kwanza amevaa nguo fupi, haimaanishi kwamba moja kwa moja na tabia ambazo hazifai, kwa sababu vile vile mtu anaweza kama amevaa nguo ndefu lakini tabia zake si nzuri. Lakini vile vile unaweza ukamuona mtu mara kwanza amekupigia magoti, kumbe anatekeleza tamaduni yake ambayo alikuwa akilelewa akiwa mtoto, lakini haimaanishi kwamba anamaanisha anachokiongea. Kwa hiyo inatakiwa kutumia more than one times, yani umchunguze huyo mtu kwenye mazingira tofauti na wakati tofauti, ndio umthibitishe kwamba huyo mtu yes anamaanisha anachokisema au hapana. Ila tusikurupuke kwa kumwangalia mtu. Unamwona mtu amevaa hivi, basi huyu atakuwa ni mtu mstaarabu sana na ni mzuri sana, ni mwema. Wema hautafsiriwi machoni kwa jinsi unavyomuona mtu. Unatakiwa kupata muda wa kutosha mzuri, kumwelewa vizuri, ndipo ujue kwamba yes, huyu mtu ni mtu ambaye anaweza nikamwamini kwa namna moja au nyingine, lakini tusidanganywe na ile first perception ya unavyomuona mtu na mpasifu atakuwa ni mzuri au amekusaidia mara moja tu ukasema yes, huyu ni mtu mzuri. Haimaanishi hivyo. Labda mimi kwetu nimelelewa nikiwa na tabia ya utoaji kila siku, kwa hiyo naweza nikakupa, simaanishi kitu ambacho nimekifanya. Ya, tukua kwa makini sana. Umepewa mara moja, usiconfirm moja kwa moja kwamba huyu mtu ni mzuri na ni mwema. Unatakiwa kuchukua hatua moja kwenye mazingira tofauti, wakati tofauti, ndio mjue kwamba anamaanisha kitu ambacho amekifanya. Yes.
Umenifanya nimeanza kuwafikiria watu sasa. Yaani hata mtu anayekusaidia kumbe kuna wengine walishatengenezewa
Yeah.
Mazingira kusaidia watu
mazingira ya kusaidia, yani kusaidia au ni shida.
Yeah.
kawaida.
Haiwezi kumaanisha kwamba ndo mwema complete yani.
Hapana.
Hivyo. Yes.
Ewe kutoa sio kitu cha ajabu, kashazoea kutoa.
Mm.
Ni kwa jinsi gani maisha ya utotoni yanachangia kuunda tabia, mitazamo na afya ya akili ya mtu anapofikia ukubwani? Nivo kwa hiki ambacho tumekizungumza kwa leo.